Fahamishwa kwamba kutakuwa na jitimai ya kimataifa nchini Pemba tarehe 8 hadi tarehe 5 hadi tarehe 8 Juni mwaka huu. Hii jitimai ambayo inaandaliwa na Fi Sabilillahi Markaz ya hapa jijini Dar es Salaam ndiyo imeandaa jitimai yenyewe ikiwa na lengo kubwa zaidi la kuleta umoja na maelewano na vile vile kuzungumzia mambo mengine yanayohusiana na mambo ya Kiislamu. Labda kwa asiyejua jitimai ni nini, tungewakaribisha kwanza mtufahamishe kwa muktasari tu jitimai ni nini?
Asante mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Amiri Abdallah Benges na sisi ndio wasimamizi wa masuala haya ya kijtimai katika East Africa. Tunazo markazi katika sehemu mbalimbali, ziko Kenya, ziko Zanzibar, ziko Uganda na maeneo mbalimbali. Kwa ijtimai hii ambayo iko Zanzibar katika eneo la Pemba, tunazo taasisi moja yenye kusimamia maeneo mawili. Zanzibar inaitwa Fi Sabilillahi Tablighi Markazi Zanzibar, ambao makao makuu yake yako Fuoni, na huku Dar es Salaam hii ni ofisi kuu, lakini makao makuu yake yako Kondoa Pahi.
Aha.
Maeneo hayo ndiko Kondoa Pahi ndiko kuna markazi kuu, na hii ni ofisi kuu ya Dar es Salaam. Tukija kwenye suala la ijtimai, ijtimai ni mkusanyiko wa Kiislamu ulio mkubwa. Tunawakusanya Waislamu kwa muda wa siku 3, wanakaa pale. Kazi yake, shughuli yake ni Waislamu kukaa na kusikiliza maneno ya dini kwa ajili ya kuutibu moyo wao, kwa sababu moyo una maradhi na maradhi ambayo matibabu yake ni lazima yapate maneno ya Mungu na maneno ya Mtume, ndio matibabu yanayotibu ule moyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ijtimai kazi yake ni kufanya operation ya nyoyo za watu ili kusudi kuondoa zile tabia mbaya zilizomo, kuondoa yale maradhi yaliyomo na kuingiza matibabu ya kutibu kama ufisadi, kama kuondoa dhulma, kama kuondoa wizi. Basi hiyo ndio kazi ya ijtimai inayoifanya.
Mpaka hivi sasa katika jitimai ambazo mmeweza kuwa mkifanya katika maeneo tofauti ya Afrika Mashariki, ni sehemu gani ambapo mmeweza kupata mafanikio makubwa zaidi?
Alhamdulillah, tunashukuru kwamba katika nchi hizi zote zimekuwa na mafanikio makubwa. Kwa mfano kama Zanzibar, ijtimai ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka 94 ambayo tulifanya Mwanakwerekwe pale Unguja. Ilikusanya watu wengi, lakini baada ya hapo tukafanya ijtimai nyingine na nyingine na nyingine ambazo kwa sasa zimezaa kwa Zanzibar kufungua mashule kama hivi Fuoni kuna shule ya imeanza shule ya msingi, imekuja shule ya sekondari, sasa hivi wana high school na maendeleo mengi ambayo wana plani kuyafanya. Lakini hawakuweza kuyafanya mpaka baada ya kuwa na mikusanyiko hii na kukutana na Waislamu na kupata mawazo yao na kupata fikra zao, mpaka sasa hivi wako katika maendeleo makubwa. Hivyo hivyo na Ole Kianga ambayo iko Pemba, tayari wameshafungua shule na mambo mengine.
Okay. Labda Amiri Saifullah, mnatarajia wageni kutoka sehemu gani?
Naam.
Maanake umesema hii ni jitimai ya kimataifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana na napenda kufahamisha na ulimwengu wa Kiislamu uweze kufahamu ya kwamba ijtimai hii Mwenyezi Mungu akipenda tumealika wageni kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Zambia, Malawi, na pia tunakusudia kupata wageni kutoka Uingereza, Mungu akipenda inshallah taala. Kwa hiyo ni ijtimai ambayo kwa kweli tumelenga kuweza kuunganisha watu, nyoyo zao ziwe kitu kimoja, umoja ule uweze kuwa na nguvu.
Na pia ijtimai hizi kwa kweli, kama alivyozungumza Amiri Abdallah Benges, zinasaidia sana, hasa ukiangalia tabia za vijana wetu. Vijana wetu wanakuwa wanaiga mambo ambayo kama ya kula madawa ya kulevya na vitu vingine ambavyo vinauharibia maisha. Lakini tunapofanya mikutano hii ya ijtimai, basi vijana pia wanahudhuria katika ijtimai zile, wanapata mafunzo mazuri ya taaluma na malezi ya Kiislamu, kitu ambacho kinakuja kuletea taifa kuweza kuwa na vijana wachapakazi, vijana wenye adabu, vijana wenye nidhamu kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa serikali. Kwa hiyo hili tunakusudia inshallah taala nchi si chini ya 8 au 7 wanaweza kuhudhuria katika ijtimai ya Ole Kianga, nini ijtimai ya Pemba.
Aha. Umezungumzia vijana. Vijana mnawafikiaje? Maanake si mara nyingi kumkuta kwamba huyu kijana unayetaka kumuongoza wewe kwamba atakuja kwenye jitimai. Yeye atakuwa kwenye vikundi vyake mitaani. Yeye mnamfikia kwa njia gani?
Naam, shukran ndugu mtangazaji. Fi Sabilillah Tablighi Markaz inajua kabisa mtaji wa Waislamu wa kesho ni vijana na mtaji wa taifa la kesho ni vijana. Kwa hiyo hawa vijana ili wawe vijana wazuri, tuna utaratibu wa kuweza kuwapata. Moja katika utaratibu, tunavyo vikundi ndugu mtangazaji ambavyo vinatembea mijini na vijijini, misikitini. Hivi vikundi kwa vijijini vinakwenda nyumba kwa nyumba, door to door, mlango kwa mlango. Vikundi hivi vinakuwa na watu 5, 6 au 4, vinakwenda kuwazungukia vijana mitaani, magengeni na kuwaalika kuja msikitini. Wale vijana wanapokuja msikitini wanalinganiwa imani kadiri ya mazingira yao yalivyo, mpaka hatua moja mpaka hatua ya pili, wanatoka kule walipo, imani zao zinasogea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwalingania hawa vijana, tunapata wepesi wa kuweza kuwaalika kwa mfano kuhudhuria kwenye jitimai. Na wanapofika kwenye jitimai kunakuwa kuna mashekhe ambao ni wataalamu, kwa sababu sisi kwa mfano hatuingilii mambo mbalimbali yasiyohusikana, tunahusikana na mambo ya dini tu. Kwa hiyo tunakuwa na mashehe ambao ni wataalamu. Wale mashehe wanajua kuongea moyo na tabia, kama alivyozungumza Amir Benges, namna gani kijana wa Kiislamu awe mzuri. Kijana akiwa mzuri kwa Mwenyezi Mungu, maisha yake yatakuwa mazuri namna gani. Hali hiyo inatuletea faida ya vijana kubadilika hatua kwa hatua, na baadaye tunakuja kupata taifa ambalo lenye waumini wazuri, wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutii wazazi wao, wa kuheshimu wakubwa na kuweza kupendana wao kwa wao bila kuwa na vurugu za tabia mbaya.
Jitimai kama ulivyosema itakuwa ya siku 3. Baada ya hizi siku 3, huyu kijana ambaye ameweza kumvuta katika njia iliyonyooka tuseme, mnambakiza vipi aendelee kuwepo katika mstari ule ule na kutorudi kule alikotoka?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji, swali la maana sana. Napenda wasikilizaji waweze kusikiliza vizuri majibu ya swali hili. Kwa kweli, baada ya ijtimai kufanyika, wakati ule kwanza ijtimai inapokuwa inafanyika, kunakuwa kuna mambo ambayo yameandaliwa ya kumbadilisha huyu kijana. Kwanza, wakati ule wa muda wote wa ijtimai unapokuwa unafanyika, huyu kijana hatupendi apoteze muda wake kwa kuwa kwake muda wa siku 3 pale. Kwa hiyo kunakuwa kuna taratibu za taalimu zinakuwa zinasomwa, kunakuwa kuna taratibu za mapumziko, kunakuwa kuna taratibu za kula chakula, kunakuwa kuna taratibu za kufanya ibada. Unaona? Kunakuwa kuna taratibu za wao vijana wenyewe pia kupewa nafasi, wakasimama wakajieleza. Je, kuja kwenu kwenye jitimai mnaona mabadiliko gani? Mnaona nini cha kufanya? Mnafaidika na kitu gani? Vijana hao hao wanaeleza kwa muda wa siku moja, anaanza kueleza kwa kuona mabadiliko ya siku ile moja, kwa sababu hata soda ya Coca-Cola ukiitia kwenye friji, baada ya muda fulani lazima kama ilikuwa moto itaanza kuwa baridi. Kwa hiyo kutokana na zile siku 3 zinamalizika, programu zile ambazo zimepangwa katika ijtimai Zinakuwa zinambadilisha yule kijana na Muislamu ambaye amehudhuria pale, upande wa wanawake, upande wa wanaume, zinakuwa zinawabadilisha mpaka ijtimai inakuja kumalizika. Kabla ijtimai kumalizika, kuna utaratibu ambao wa watu kujiunga katika vikundi. Jumuiya yetu ina taratibu ya kupata wanachama wa kujiunga, kujitolea miezi 4, kujitolea siku 40, kujitolea mwaka mmoja. Na wao wale vijana ambao wanajitolea na Waislamu wengine watoke siku 3, siku 40, miezi 4. Wanapotoka, wanapohamasishwa ili na wao watoke wakawalinganie wengine, inakuwa imepatikana fursa nzuri kwa muda ule wa siku 3 watakapokuwa wametoka, basi wanakuwa wana fursa ya kuweza kueleza vijana wenzao huko ambako wanakokwenda kwamba wao walikuwa na tabia za namna fulani na sasa tabia hizi wamezipata baada ya kuja kwenye ijtimai. Kwa hiyo hata wale ambao hawakujitolea kwenye makundi wanarudi majumbani mwao, wanapewa mwongozo kwamba mtakapofika katika majumba yenu, jaribuni kwa kila siku moja kuhakikisha vitabu vya Kiswahili siku hizi vipo, mnasoma msikitini kwenu au nyumbani kwenu, mnasoma maneno ya dini, maneno ambayo yanajenga imani na kuweza kubadilisha tabia za baadhi ya vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo mpaka vijana wa Kiislamu au na Waislamu kwa ujumla wanakuja kutoka pale kwenye uwanja wa ijtimai na wanarudi nyumbani kwao, wanakuwa na maazimio mapya, na pia wanakuwa wamefunzwa namna ya kuweza tabia za kutembeleana wao kwa wao, nyumba kwa nyumba, kwenda kwenye mahospitali kuzuru wagonjwa, kwenda magereza kutembelea wafungwa ambao ni Waislamu hawajui ibada, wanakwenda kuwafunza ndani ya magereza namna gani wafanye ibada zao, ili wakimaliza kifungo chao waweze kuwa raia wema, wasiwe na makosa mengine ya kuwasababisha kuingia katika magereza. Kwa hiyo hali za namna hiyo kwa kweli zinaleta tija na mafanikio makubwa sana, ndugu mtangazaji, kutokana na vijana wetu baada ya kumalizika kwenye ijtimai wanakuwa wamepata msasa wa namna hiyo.
Tunapata swali la moja kwa moja kwamba Uislamu unalinganishwa na ugaidi. Ninyi mnafanya nini katika kuondoa dhana hii?
Naam, shukran. Kwa kweli sisi fi sabilillahi Tablighi Markazi, hizo dhana za baadhi ya watu kulinganisha Uislamu na ugaidi ni dhana ambazo ni potofu. Ni dhana ambazo ni potofu kwa sababu Uislamu Mwenyezi Mungu amewekea mwongozo wake ambacho ni kitabu Qur'ani. Muislamu wewe mnyenyekevu, Muislamu wewe mtiifu. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa taratibu za jumuiya zetu tunapenda kueleza ya kwamba mafunzo yaliyoko ndani ya Qur'ani ni kioo tosha kabisa kumvuta mtu mwingine kuja katika Uislamu na kumvuta muumini ambaye sio muumini kuweza kuwa karibu na matendo mazuri ya Kiislamu.